Moyo Swahiba, hayupo tena duniani Swahiba, nilompenda mpaku moyo Swahiba.
Sio kwamba ilikuwa karibu sana, lakini of course nimepata taarifa zake. Tumefanya kazi kama hivyo unavyoona, lakini na nawasiliana mara nyingi. Taarifa zake pia nimezipata mida sio mirefu nafikiri, kwa sababu ni mtu wangu wa karibu of course. Kwa hiyo na taarifa ninazo dada yangu. Amenipigia kina Sogidogi, amenipigia watu wengine, nilikuwa niko Dodoma, naye amefika Dodoma kwa amenipigia kwamba nisiondoke. Wengine kuna Jebby amefariki jioni, lakini sasa mdogo nikashaondoka nikawa nimefika Dumila. Sasa nikapigiwa simu kwamba Jebby amefariki kwa sababu ya matatizo ya bandama. Sasa nimekaa nimetoka Morogoro kwa hapa nafikiri nafanya mpango wa kuwasiliana na wasanii wenzangu tujue tunafanyaje. Kwa kusema kweli mimi ninavyofahamu Jebby huwa anatoka Temeke. Sasa hii ya Dodoma, hapa katikati alikwenda kusoma chuo Iringa, nadhani baadaye nikasikia anatafuta tafuta ajira, kwa hiyo nimejishangaa tu kwamba kumbe alikuwa Dodoma na amefariki Dodoma, lakini zaidi ya hapo siwezi kusema chochote dada. Kama mwezi umepita, kama mwezi alikuwa ananiambia kwamba tufanye video hii wimbo wa Swahiba. Aliniambia tu bwana bwana tufanye ile wimbo video. Sasa hivi wasanii wengi wanafanya nyimbo za zamani, zile video zinafanya vizuri. Kwa kipindi kile Swahiba tukufanya video, kwa hiyo ikabidi tufanye video wimbo. Kwa hivyo ananipigia simu kama hata mwezi hujafika sana nini. Kwa hiyo ni please kwamba tufanye video wimbo. Tukubaliana, nikamwambia wewe ukiwa uko okay nijulishe tufanye, sababu kwa sababu ni nyimbo ambayo nimeifanya vizuri na ikafanya vizuri, nyimbo ambayo ilikuwa maarufu na of course ni dedication. Sasa kama mapendano hivyo, na alikuwa anasoma chuo pale Tumaini University alikuwa anasoma. Hapo na bila ufahamu alikuwa anasoma. Sasa kumaliza sikuwa anafuatilia tena. Baada ya kusema kama alishamaliza akawa anatafuta namna ya kupata ajira, kwa sikujua zaidi ya hapo. Naichukulia kama kweli nafahamu ile wimbo siku nyingi tulipanga kufanya vile toka ilivyotoka. Lakini kipindi kile muziki ukawa na hapo kila mtu anaingia hivi anasema hivi, kwa hiyo hatukufanya. Pia aliponiambia nikaona kama jambo la maana, kwa sababu ni wimbo ambao umekuwa ni kama dedication kwa kutokea matatizo makubwa ya msiba, hata mtaani. Ni wimbo ambao hauzeeki, wimbo ambao unaishi. Kwa hiyo kufanya vile ilikuwa ni kuuhuisha uendelee kuishi. Kwa hiyo ndipo jambo la maana, lakini sijui kama alikuwa anajitabiria kwamba ni yeye atakayefuatia, ni kwamba ni yeye ndio Swahiba atakayeniacha mimi. Hata nimepata taarifa rasmi kutoka kwa ndugu zake, tumemteua Stone kufuatilia, kwa tutapata information kutoka kwa Stone magrupu ya wasanii, au tutachukua hatua ambayo inapatikana.
Taarifa ni za kweli, na mimi ndio nilikuwa nauguza huku Dodoma kwa muda kuanzia toka mwezi wa kwanza mwaka huu. Tatizo kubwa upungufu wa damu mwilini na bandama kuvimba tumboni. Tatizo lake sijajua kwa sababu bado vipimo vilikuwa blood culture ile bado ilikuwa bado haijatoka majibu yake. Huku sio nyumbani, nyumbani Dar es Salaam. Sema huku kuna wazee wetu ambao upande wa maza, wajomba, mababu wapo. Alikuwa anaugulia hospitali ya Dodoma mjini hapa General. Sio toka mwezi wa kwanza. Mimi ni mwana serikali, niko hapa kikazi. Kwa hiyo huyu nikamchukua mimi kutoka Iringa. Alitoka Dar es Salaam akaenda Iringa, nikamchukua kuona hali yake jinsi ilivyo. Kwa hiyo nikana walifanya matibabu hapa na hapa na pale, ndio mpaka kufika hatua hii. Dar es Salaam alitoka sasa barabara anaumwa hivi, sasa ikawa bado haijagundulika rasmi ni nini. Umeona bwana, sasa mimi nilipomwona mbona baba zangu wanazidi zidi kukonda konda hivi na hivi, kwa hiyo ikabidi yeye alichukuliwa kuletwa Iringa. Iringa ndipo alipanga, alikuwa ndio makazi yake, yani kwa kifupi. Dar es Salaam pale kwetu na nyumba yetu kila kitu, lakini makazi sana aliweka Iringa, ambapo kule kuna wajomba upande wa Maza kule napo, na hapa Dodoma upande wa Maza hivyo hivyo. Kusoma alishamaliza kipindi kirefu sana. Anatoka yeye anapata mimi. Amefariki saa 9:10 akiwa hospitali. Hali toka majuzi ilibadilika badilika, kutokula, alikuwa tunalazimisha kula, anakataa kula hivyo hivyo, kataa mpaka leo asubuhi hali kidogo kama kuongea na anakuwa kama anaboboja boboja hivi, akanywa uji tu nusu nusu kikombe. Baada ya hapo akaniambia bwana, mchana nataka ugali na mboga za majani. Nikaenda kuchukua, kurudi ugali ukawa upandi, unatema anatema. Akaniambia bwana, ndizi. Nikaenda kuchukua ndizi, kurudi ndizi, basi mtu ametutoka. Taratibu za maziko zinafanyika hapa Dodoma kwa marehemu babu yetu mzee Mambo, ndio hapa utazikia hapa hapa saa 10 kesho.
Angekuwepo rafiki nisingewaza, rafiki kipenzi ninayempenda. Angekuwepo rafiki nisingewaza, rafiki kipenzi ninayempenda. Hayupo tena duniani Swahiba, nilompenda mpaku moyo Swahiba, hayupo tena duniani.
Penda mpaka moyo Swahiba,